Naam, ni siku nyingine tena, karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Nitakaye kusomea taarifa zote za nyuma na mbele ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu naitwa Andrew Baigezi Nehemia, karibu. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa zaidi, Samia asema tuwalee watoto kiimani. Kwa nini? Kamata nakala yako katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndipo taarifa inapatikana. Taarifa nyingine, wamiliki wa nyumba Sangoma matatani biashara ya mihadarati. Kwa nini? Soma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania yazidi kung'ara utalii duniani, katika ukurasa wa tatu taarifa hii inapatikana. Unaweza kukamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi. Nikija katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo kwa ajili ya kimichezo, kubwa zaidi, Ramovic aita mashabiki aidi raha gani hizo? Soma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Simba yasema waleteni hao Bravo. Kwa nini? Pia ni mambo ya kimichezo. Kumbukwe Simba yupo katika michuano ya shirikisho na Yanga yupo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo mchezo ni siku ya leo. Tabora Singida Big Stars hakuna mbabe. Kwa nini? Kamata nakala yako katika ukurasa wa 22 uweze kufahamu kiundani zaidi. Na hizi ndizo taarifa siku ya leo katika gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa zaidi, tiba mwisho alasiri, mikasa kujifungua ndani ya boti gari. Kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi katika taarifa hii. Mikopo umiza mtandaoni yashika kasi katika ukurasa wa tatu pia taarifa hii inapatikana. Samia asema nyumba za ibada zijenge imani, si ngome ya vurugu, katika ukurasa wa pili unaweza kusoma kiundani zaidi. Lakini watu 9 wafa baada ya makazi kusombwa na maji. Kwa nini? Kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi uweze kufahamu sababu zilizopelekea watu hawa 9 kuweza kupoteza maisha. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe, Ramovic ataja mfumo Yanga kuimaliza Al Hilal. Kwa nini? Soma katika ukurasa wa pili pia taarifa hii inapatikana. Kagoma arejea Simba kuivaa Bravo do Manki katika ukurasa wa tatu pia taarifa hii unaweza kusoma kiundani zaidi uweze kufahamu. Na hizi ndizo taarifa ambazo zilizoandikwa siku ya leo katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira ni kwamba mafuriko yaua watu 9 wa familia moja, ndio taarifa ambayo imepewa kipaumbele siku ya leo. Tanzania kuendeleza ushirikiano na Japan. Kwa nini? Soma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Taarifa za rushwa ya ngono zaipasua kichwa TAKUKURU. Soma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Biteko awahimiza Watanzania kujitokeza kesho kupiga kura. Ikumbukwe ni kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa siku ya kesho. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira kubwa zaidi, Yanga Sports Al Hilal mechi ya kibabe leo kwa Mkapa. Soma kiundani zaidi. Kocha Ramovic Mwamnyeto wa chimba mkwala mzito. Mkwala gani huo? Kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi uweze kufahamu. Simba Sports yasema Bravos tunao na tutatamba nao kesho. Ndio taarifa ambayo ipo hapa ya kimichezo kutoka pale katika wekundu wa Msimbazi. Na hizi ndizo taarifa katika gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru ukweli daima ni kwamba kishindo tamati kampeni za CCM. Ndio taarifa ambayo ipo. Dr. Biteko ahamasisha wananchi kupiga kura, katika ukurasa wa pili ndipo taarifa hii inapatikana. Rais Samia aonya matumizi mabaya ya nyumba za ibada, katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Soma kiundani zaidi. Rungu kuwashukia waganga wa kienyeji, kwa nini? Soma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Katika ukurasa wa nyuma kwa ajili ya kimichezo gazeti la Uhuru ni kwamba mtihani wa kwanza kwa Ramovic Yanga. Ikumbuke huyu ni kocha mpya wa Young Africans ambaye leo ana kibarua kizito dhidi ya Al Hilal ya Sudani. TPA bingwa mashindano Shumta, katika ukurasa wa tatu taarifa hii inapatikana. Mourinho amkana Ronaldo, kwa nini? Soma uweze kufahamu kiundani zaidi. Lakini taarifa nyingine ni kwamba mabosi Liverpool wamhuzunisha Salah, kwa nini? Soma kiundani zaidi pia katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Na hizi ndizo taarifa siku ya leo gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa zaidi, dakika za majeruhi, ndio taarifa ambayo ipo. Soma kiundani zaidi uweze kufahamu. Ni masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Uweze kufahamu kiundani zaidi mambo yanayojiri katika masuala mazima ya uchaguzi. Wapangaji hawa wanaweza kufanya nyumba itaifishwe. Kwa nini? Soma kiundani zaidi masuala haya. Kumbuka ni taarifa ambayo ipo inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na watu ambao wanaowapangisha watu bila kujua wanafanya kazi gani.
Kwa hiyo ni kuwa makini sana sababu faida za kuimarika kwa shilingi. Kwa nini? Kamata nakala yako katika ukurasa wa pili wa gazeti hili uweze kufahamu kiundani zaidi. Na mvua yaleta maafa Mara, wanane wa familia moja wafariki dunia, ndio taarifa ambayo ipo pia, ambapo ni maafa ya mvua haya pale Mara. Na hizi ndizo taarifa katika gazeti la Mwananchi siku ya leo. Gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, mahususi kwa taarifa za kimichezo, kubwa zaidi ni Gusa Achia. Hapa kuna habari picha ikimuonesha kocha wa Young Africans Sead Ramovic, lakini kuna mastaa wa Young Africans akiwepo Aziz Ki, yupo pale Pacome, Mudathir Yahaya, Clatous Chota Chama na Max Nzengeli. Na leo wana kibarua dhidi ya Al Hilal ya Sudani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Habari nyingine ni kwamba rekodi za ibeba Simba, rekodi zipi hizo? Kamata nakala yako katika kurasa wa pili wa gazeti hili uweze kufahamu kiundani zaidi. Salah amwaga mboga, mboga zipi hizo? Unaweza pia ukasoma katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili uweze kufahamu kiundani zaidi. Na pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Haaland, kuna mastaa wengi wa huko Ulaya, lakini kuna mastaa pia wa hapa katika ligi kuu ya Tanzania bara akiwepo nyota wa Simba ambaye anaonekana akifanya mazoezi katika uwanja wao pale katika Mo Arena pale Bunju. Tusubiri tuone hapo kesho katika mchezo wao dhidi ya Bravos katika uwanja wa Mkapa. Naam, hapa ndipo natamatisha kuangazia taarifa zote zilizoandikwa siku ya leo katika magazeti haya. Nilikusomea taarifa hizi, naitwa Andrew Baigezi Nehemia, lakini usahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram kama Mlimani TV, na pale katika YouTube channel unaweza subscribe pia ili kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapo. Asante, usisahau kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja toka hapa Mlimani TV. Tunasema elimu kwanza. Kwa heri.